Na mtazamaji, tukitoka Bomet tuelekee katika kaunti ya Bungoma ambapo katika kijiji kimoja eneo la Sirisia, kaunti hiyo ya Bungoma, wenyeji wanaishi na wasiwasi kutokana na kukosa taarifa maalum kutoka kwa serikali kuhusiana na aliko mtoto wao aliyekuwa mwanajeshi huko El Adde nchini Somalia zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu kambi hiyo kushambuliwa na Al-Shabaab. Mwanahabari wetu Lofty Matambo anazo simulizi za jamaa na wajane wa wanajeshi hao.
Kijijini Sirisia, kaunti ya Bungoma, hali si shwari hapa, japo utulivu upo. Ni utulivu wa shuku na shauku ya kupotea kwa mwana wa boma hili la mzee Patrick Wabomba. Kijana barobaro Wycliffe Wabomba, kifungua mimba wa familia ya watoto 6. Wycliffe alikuwa mwanajeshi aliyehudumu nchini Somalia chini ya AMISOM katika kambi ya KDF ya El Adde.
Mambo yenye yalifanyika huko hatujui sisi, hatujamwahi kumuona. Wengine wamepata watu wao, lakini kijana wetu huyu tangu wakati ule hatujamuona.
Hawa watu hawatatutisha. Sisi tuko tayari kusimama imara kulinda nchi yetu.
Ni mwaka mmoja na miezi miwili haswa tangu shambulizi la El Adde, ambapo ijapo serikali bado haijatoa idadi kamili ya wanajeshi wa Kenya walioangamia, inakisiwa kuwa zaidi ya wanajeshi 100 walipoteza uhai wao mikononi mwa magaidi wa Al-Shabaab. Patrick na mkewe Beatrice hawaelewi iwapo mtoto wao yu hai au la.
Hata serikali haijatuonyesha ni nini kilifanyika.
Kuongea naye ilikuwa mwezi wa kwanza mwaka 2016.
Beatrice ana kumbukumbu kama jana ya ahadi ya kujengewa kasri na mtoto wake, anga awatoe katika maisha ya uchochole na ya kijungujiko, lakini hiyo imesalia ndoto tu hadi sasa.
Kasema mama, huyu kijana abebe mchanga, nataka kutengenezea nyumba.
Kwa sasa familia hii ina kibarua kizito mithili ya nanga cha kumfariji mjane na mtoto mchanga. Mbali na wadogo zake Wycliffe, hata washauri nasaha wako katika njia panda.
Two possibilities, because in this case we are still having hope that probably has been held hostage and one time he will be able to emerge.
Hali si tofauti nyumbani kwake Maureen Auma, zaidi ya kilomita 200 kutoka kwao Wycliffe, mtaani Kiratina katika kaunti ya Nakuru. Maureen anamsaidia bintiye wa miaka 10 kupitia pitia vitabu. Mjane mchanga huyu wa umri wa miaka 30 ameanza kuikubali hali ya kuachiwa malezi ya watoto wawili.
15th of January 2016. It was on a Wednesday. Tuliongea na Joseph mpaka saa 9 ya usiku, ya asubuhi. Then he told me, kwa sababu by the way alikuwa pastor, so he told me, I'm going for morning devotion, let's talk later. That was the last word I heard from him.
Hiyo ndo ilikuwa mara ya mwisho kuwasiliana na mmewe marehemu Bonyo hadi
nikaona the breaking news at Al-Shabaab has bombed an El Adde camp in Somalia. But Joseph never told me he was in El Adde. He just told me he was in Somalia.
Foka ya sonono, shauku na simanzi, Auma anasimulia kupata mazito kutoka kwa jamii ya bwanake.
Let it be, or let my son be the first person to die. If it is a matter of wife inheritance, imagine being inherited, your husband is lying in the morgue.
Maureen anapokea shilingi 12,000 pekee kutoka kwa serikali kila mwezi. Ususi wa vitambaa unatilia pondo kichache hicho akipatacho. Kwa sasa haya ndiyo masaibu ya wajane na familia zilizoathirika. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.